Leo tuzungumze na wale watu ambao wanasumbuliwa sana na tatizo la ukavu. Yaani anakuwa na ukavu kwenye miguu kupita kiasi mpaka inafikia tu anachukia. Kuna wakati inakuwa inakakamaa kabisa, yani inakuwa inakakamaa kiasi kwamba unakosa amani ama hata ukiwa kazini haujisikii furaha ama hujisikii utulivu. Yaani unatamani uvue viatu ukadumbukize kwenye maji na utoke. Na wakati mwingine hata inawezekana ikawa ina hali ya kupasuka pasuka. Kama wewe ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi karibu sana, utapata kujifunza mambo mengi sana. Angalia tu chini ya hii video kuna maneno yameandikwa subscribe, bonyeza. Na ongera sana umeshajiunga na umekuwa mwanafamilia. Na hiyo kengele pia bonyeza ili iwe inakupa taarifa ni muda gani tumeweka darasa ama kipindi. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, jitahidi unaporudi nyumbani, jitahidi kuosha na maji ya uvuguvugu. Ukishamaliza kufanya, unaweza ukatupia na vichumvi kidogo na osha na maji ya uvuguvugu. Ukishamaliza, tumia mafuta ya mgando ya kokoa. Tafuta mafuta mgando yoyote yaliyoandikwa cocoa butter. Hata hapa Tanzania tuna mafuta mazuri sana ya cocoa butter. Kwa hiyo tafuta yale mafuta mgando cocoa butter. Nadhani yanauzwa sijui 2000 sijui kitu kama hivyo. Kwa hiyo tafuta mafuta, tafuta na mafuta ya nazi ya Tanga. Sikiliza vizuri. Tafuta mafuta ya nazi ya Tanga ama mafuta ya nazi ambayo wewe unajua tu ni mazuri. Nimesema hayo kwa sababu nimeshayatumia. Kwa hiyo hapa nazungumzia vile vitu ambavyo nina uzoefu navyo. Tafuta hayo mafuta ama mafuta yoyote ya asili ya nazi, fanya hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho utakuwa unafanya, chukua ile mafuta ya kokoa ya mgando, weka mkononi mwako, mwagia na hayo mafuta ya nazi ya maji, pikicha mkono wako baada ya kunawa sasa miguu yako. Hakikisha miguu yako hujaikausha sana, yani iwe bado na unyevunyevu. Pikicha mikono yako vizuri, tulia. Hakikisha unapofanya hili usifanye jamani kama unakimbizwa. Mwili wako unapokuwa unauandaa uwe na utulivu. Massage miguu yako taratibu, yani massage vizuri. Kusugua sana miguu yako hakutokusaidia wewe, hakuwezi kukusaidia wewe kurejesha hali yako ya zamani. Kwa hiyo kuna watu wanasugua, wanakesha wanasugua, lakini ola. Kwa hiyo massage vizuri, massage vizuri. Kwa wiki unaweza toka sugua tu hata mara moja. Inategemeana sana shughuli zako. Labda kama wewe shughuli zako unapekua pekua chini sana, sugua. Hakikisha unasugua vizuri. Sugua, sugua vizuri, yani kwa kumasaji taratibu. Mguu wa kulia, maliza mguu wa kushoto, ukiwa umeketi umetulia. Jitahidi. Kwa hiyo kama hata mwili unapaka hivyo na hivyo na hiyo hali endelea nayo. Yani hata asubuhi vile ukishavaa nguo zako umeweza unaenda kazini, paka hayo, yani massage miguu yako. Unapokwenda kulala, ukipata muda jioshe hivyo na maji ya uvuguvugu, massage vizuri, kalale. Kwanza kitu ambacho utashangaa kama ulikuwaga na stress sana, msongo wa mawazo kupita kiasi, haupati usingizi kabisa. Ukianza kumassage miguu yako, utaanza kupata usingizi mzuri, stress zitaondoka, utaanza kujisikia amani. Kuna mafuta mengine pia ambayo unaweza ukayatumia, tukiachana nayo, unaweza ukatumia mafuta ya mnyonyo. Tafuta mafuta ya mnyonyo kwa ajili ya massage. Tafuta mafuta ya mnyonyo ya kati, sio meusi sana yale ambayo tunatumia kwenye nywele. Tumia tu haya mafuta ambayo yanaelekea kwenye weusi, ama ukikosa pia unaweza ukatumia tu hayo meusi, hakuna shida yoyote. Usitumie yale meupe. Kwa hiyo unaweza ukatumia hayo meusi ama ambayo yanakuwa ya katikati, sio meusi sana. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia mafuta kwa una massage. Kitu ambacho utakipata hautakuja wewe mwenyewe, yani kitu ambacho utakipata ama tuseme utastaajabu, yani utastaajabu kabisa, kwa sababu utakuwa unapata utulivu ambao haujawahi kuupata. Miguu yako ikiwa na matatizo, inakuwa mikavu ama ina matatizo yote yale, unaumwa, huwezi ukapata utulivu, hauwezi ukapata amani. Kwa hiyo unaweza ukafanya hili ambalo nimekuelekeza ili urudi katika furaha, urudi katika amani. Na usave kabisa hii video, utakuja kuleta ushuhuda ni nini kimetokea kwenye maisha yako juu ya miguu yako ambayo imekusumbua muda mrefu sana, inakauka, inapasuka, mpaka unashindwa kuvaa viatu, unavaa socks. Kuna watu hawawezi kuvaa hata sandals za wazi, anahofia miguu jinsi ilivyo, unachana neti, unaogopa hata kumgusa mwenza wako, mwenza wako akishika miguu unatoa haraka haraka, yani unakuwa huna amani, unakuwa ni kama vile yani una mawenge kwa sababu ya miguu. Huwezi kuwa huru, huwezi kupandisha hata miguu juu ya makochi, hapana, usifanye hivyo. Kwa hiyo anza kufanya hili zoezi ambalo nimekuelekeza hapa, uone nini kinatokea kwenye maisha yako.